Mwanafunzi huyo wa kiume alikuwa kwenye kidato cha pili katika shule ya upili ya Sharalje. Ndiyo mwanzo alikuwa amefika nyumbani katika mtaa wa Moriki kuwajulia hali jamaa pale alipokumbana na mauti. Inaarifiwa mwendo wa dhuhuri kijana huyo alikuwa chumbani pale aliposhambuliwa kwa kudungwa kisu, kilio chake kikisikika na majirani, lakini walipofika kubaini kilichojiri wakampata tayari ameanguka chini na kukata roho.
Mwenyewe ndiye alifungua gate na akaanguka. Kwa huko hapo ndio tukaona haya alikuwa na bleed. Ndio tukajitawanya, wewe kimbia nyumba hii, kimbia nyumba hii, utafuta kama kuna gari apeleke hospitali. Just that.
Wenyeji wakijawa na mshtuko wasijue ni nani aliyetekeleza uhuni huo mchana. Ingawa baadhi yao wanashuku huenda aliyemshambulia alitoweka katika mashamba yaliyo karibu, hamna anayejua ukweli. Sasa wanaelekeza ghadhabu yao kwa polisi wanaoshutumu kuwa walichelewa kufika na pengine kuchangia nafasi ya muhuni kutoweka.
Huyo mtu alipokuwa kwa shamba alimuona akitoka, lakini akamuuliza unatoka wapi? Akasema ya kwamba anatafuta majani ya ng'ombe. Kwa hivyo akaachiliwa na akaondoka. Askari wamekuja, tumewambia kabla nyumba hiyo wajaanza kufanya mambo mengine watuletee sniffer dogs. Wamekataa.
Tayari mwili wa mwenda zake umesafirishwa hadi hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Nakuru, polisi wakianzisha uchunguzi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.